Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level Tz kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
Oi, mambo ni aje mfuatiliaji wa Top Level Tz? Ni time nyingine ndani ya Top Level Tz, chama la wana. Leo tukiwa na producer mkali sana Bongo Tanzania, producer Mafia. Leo ana vitu vingi sana vya kuzungumza. Kuna moja kati ya kolabo kubwa sana ambazo zinakuja Tanzania ambazo brother ameshiriki kuzitengeneza katika mziki wa Bongo Flava Tanzania. Tunaye brother producer Mafia. Bro, inakuaje?
Bana poa, vipi?
Poa. Naona ni time nyingine tunakutana ndani ya Top Level Tz.
Of course ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah, bwana, mwezi mmoja kumbe mrefu kidogo hivi.
Kwa nini?
Inaonekana mabadiliko fulani hivi.
Nimenenepa?
Shavu dodo.
Hapana, itakuwa ninatengeneza miziki mizuri sana na nanenepesha.
Yeah. Bro, Mafia ni moja kati ya maproducer ambao sasa hivi mnatazamwa sana na nyimbo nyingi sana hit huwa zinatoka ikionekana kuwa Mafia ndio ametengeneza. Kitu gani ambacho kinakufanya sasa hivi unakuwa ni producer ambaye kasi imekuwa kubwa sana sasa hivi watu wanakutazama sana?
Kwanza kitu ambacho kinanifanya mimi niwe hivyo sio mimi. Ni Mungu mwenyewe aliyeyapanga haya ndio yanakuwa. Na kufanya kazi kwa bidii of course.
Na kipindi naingia hapa ndani nilimuona Kayumba anatoka nje. Kayumba na mchongo gani tena na wewe mzee? Tumeona anatoka ndani na juzi tumeona kuna kazi ambayo ulifanya naye Kayumba, lakini unakutana naye mlangoni akiwa anatoka nje. Kuna kazi nyingine ambayo Kayumba yupo ndani amefanya?
Of course ni tuna kazi, sio kazi moja, tuna kazi nyingi tu zitatoka. Sio Kayumba, ni watu wengi tu. Yaani tu wasubiri vitu vikubwa vinakuja.
Album ni nini?
Ni zaidi ya album. Yeah.
Hatari. Sasa bro, kitu kikubwa ambacho kimenileta hapa, kuna vitu ambavyo vinasemekana kuwa kuna nyimbo ambayo ipo ambayo imetoka ambayo inafuatia ambayo Vanny Boy ameingia hapa ndani mzee. Hebu tuweke sawa kati ya hiki kitu ambacho kinaendelea cha Vanny na producer Mafia.
Kwanza bro, mimi ni producer, au sio? Na nafanya na wasanii wengi sana. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia project ambayo sina ruksa nayo kutoka kwenye management yangu na management ya msanii. Na siwezi kuzungumza mtu fulani nimefanya naye nyimbo endapo mimi sijapewa ruksa. Kwa hiyo mimi nitawaacheni dilemma kwenye swala la Rayvanny. Kwenye swala la Vanny Boy nitawaacha dilemma kwamba nimefanya au sijafanya. Yaani inakuja kama inakataa. Inakuja kama inakataa. Kwa hiyo ndio itakuwa hivyo.
Katika watu wa karibu sana ambao wamenifanya mpaka mimi leo nije hapa ni kwamba kuna ngoma ambayo ya Vanny, lakini nasadikika katika nyimbo ya Vanny yupe Konde Boy.
Yaani kiufupi bro, mimi naomba niongee tu ukweli kwamba siwezi kiukweli mimi naomba tu niongee ukweli kwamba siwezi kuzungumza kwamba nyimbo fulani na fulani inatoka, nimefanya mimi hivi na hivi. No. Nyimbo ikitoka kama nimefanya mimi utaisikia. Kama kuna nyimbo si ya nani na nani mnaowajua nyinyi mnaowatamka, whatever the case, kama nimefanya mimi nyimbo itasikika. Au
Au ni surprise?
hapana, siwezi kusema ni surprise au nini. Management ndio inayopanga kwamba wa surprise au ni kitu gani. Yeah.
Ya, moja kati ya kitu kikubwa ambacho kitakuja kuwa surprise kwa Watanzania wengi sana ni collab kati ya Vanny Boy na Konde Boy. Kama ujue kwamba Rayvanny na Konde Boy sasa hivi inasemekana kuna umbali baada ya Konde Boy kutoka Wasafi, lakini imekuwa ni wakati ambao kuna habari za chini kwa chini mpaka mimi kutoka kufunga safari kuja kwa producer Mafia ni kwamba hizo habari nimezisikia na ndio maana nikaja hapa kuziuliza. Je, vitu vinaendelea kweli ama ni aje? Bro,
Mimi kiukweli sifahamu kitu chochote na sijui.
hiyo Konde Boy hutaki kufunguka kuwa na kazi na Vanny Boy, si eti?
No. Siwezi kusema kwamba sitaki kufunguka au nafunguka. Yaani ukweli kwamba mimi sijui, ila kama kuna kitu kimefanyika si mtaona jamani. Utarudi kuniambia Mafia ulikataa bwana. Mbona nyimbo hii hapa?
Hiyo itakuwa hit tena ambayo itakuja itazua gumzo nyingi sana Tanzania.
Sijajua, si mpaka itoke.
Lakini pia ni moja kati ya maproducer ambao mmefanya kazi kubwa sana mwaka huu toka uanze, kuna kazi za kama Kayumba zimetokea hapa. Lakini pia tunaona kuna kazi ambayo Bright ana kazi hapa, Garaton ana kazi hapa. Inakuwaje sasa hivi wasanii wengi sana wanakimbilia kuwa producer Mafia?
Nafikiri ni wakati wa Mwenyezi Mungu kujieleza, ni wakati wa Mungu kuonyesha kitu ambacho kiko ndani ya mtu. Ni wakati ambao tunafanya vitu zaidi ambavyo hawakuwahi kufikiria. Kwa hiyo ni wakati wa Mungu pia kutubariki. Yeah.
Target zako hasa ziko upande gani kwa sasa hivi?
Na target, mimi sina kusema target fulani, na target na mziki mzuri tu basi.
Kwa hiyo ngoma ambayo inasadikika kuwa ipo ni kwamba nyimbo ambayo itakuja kuipush zaidi brand ya Mafia ambayo Vanny Boy na Konde Boy.
Nimesema mimi siwezi kuzungumzia chochote kuhusu hilo swala. Siwezi kuzungumzia chochote na sijui kama ni kweli, si mtaona jamani.
Kitu gani ambacho kinafanya producer Mafia uzidi kuipenda kazi ya producer, ikiwa sasa hivi tumeona kama producer ambaye alikuwa akifanya kazi na Konde Boy zamani ameacha kazi ya producer, ameenda kuwa msanii? Kitu gani ambacho kinamfanya Mafia aipende kazi ya producer, ikiwa maproducer wengine ambao watu walikuwa wakiwaamini wamekimbia kwenye kazi ya producer? Mesen Selekta anafanya kazi huku na huku, ila anaonekana kama kubezi sana kwenye kuimba. Lakini pia unamjua producer ambaye na Real ni mtu ambaye sasa hivi wanamjua kabisa akiwa amesimama vizuri kabisa na kundi lao la Navy Kenzo, akiwa yeye na mke wake Bonga kama hivyo nimekudokezea. Kitu gani ambacho kinakufanya wewe uzidi kusimama hapo kwenye producer?
Kwanza mimi sijawahi kutamani kipaji cha mtu. Sijawahi kuwa na shauku ya kuwa na kufanya kitu ambacho kiko kinyume na talanta yangu. Kwa hiyo kitu ambacho kikubwa kabisa kwenye kipaji changu ambacho kinanifanya nikipende na nikifurahie, huu producer wangu mimi umenifanya nimejuana na watu wengi sana. Nimekuwa na fan base kubwa ambayo sikuwahi kutegemea kwenye maisha yangu. Nimejuana na watu wengine viongozi, wengine watu gani. Kwa hiyo huwezi niambia bana producer huna mchongo wakati mimi umenifanya niwe watu wanijue, niaminike pia. Kwa hiyo producer mimi namfurahia. Sasa kila mtu na maono yake bwana. Kila mtu na target zake bwana. Mwingine labda aliingilia target yule akatokezee kwenye usanii. Kila mtu na target zake.
Yeah, kuna maneno ambayo yanasemekana kwamba maproducer wanafanya kazi kubwa sana kuwatengenezea wasanii hit song. Wasanii wanaenda kuingiza pesa nyingi sana kwenye show, kwenye ma YouTube, lakini sometimes wanakuwa kama hawakumbuki nyinyi ambao wamewasababishia kufika pale ambapo wamefika wao. Wewe kwa upande wako unaweza ukazungumziaje hichi kitu?
Tusilaumu sana wasanii endapo sisi hatujatengeneza mikakati kazi ya kuweza kuingiza kipato. Kwa sababu kitaalam inatakiwa wewe usimfanyie nyimbo msanii pasipo mkataba. Hata ukienda COSOTA, ukienda Basata, msanii labda mfano anaenda kuweka nyimbo ringtone, lazima kuwe na mkataba wa producer. COSOTA hawezi kupokea hiyo nyimbo pasipo mkataba wa producer, ili wajue producer ana haki gani kwenye hii nyimbo, kuna percent au kuna kitu gani. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni kwa sababu hatujielewi wengi wetu, ndio maana tuko hivyo, na wanaojielewa ndio maana wananeemeka. Yep.
Producer Mafia anakuambia kuwa wengi wao ambao hawajielewi wanapata shida, lakini ambao wanajielewa wanazidi kukaa vizuri sana katika game ya kutengeneza mziki Tanzania. Producer bro, ni producer gani ambaye Tanzania ukimwangalia ambaye amekuwa inspire zaidi mpaka kuendelea kuzidi kuifanya kazi hii?
Yep. Nisiseme ni mtu fulani kwa sababu kipindi mimi naanza kujifunza muziki walikuwepo watu wengi na wote nilikuwa natamani kuwa kama wao. Kwa hiyo producer yote ambaye anafanya vizuri namkubali na pia napenda kazi zake.
Mafanikio gani ya producer mkubwa sana Tanzania ambao unasema dai bwana nikifika kama pale, kitu gani hapa katikati unaweza kukizungumza?
Mimi natamani kufika level za watu wote ambao wamefika, ambao wamefika kwenye mafanikio, na natamani kuzipita ili na mimi nitengeneze historia yangu. Kwa natamani sana kufika ambapo watu wakubwa wamefika kwenye mafanikio yale ambayo nayatamani na kuzidi, ili na mimi niwepo mmoja katika, niweko kwenye list ya watu ambao wamevunja rekodi.
Mwaka jana ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwa maproducer Tanzania, ambapo wanaonekana Kimambo, S2Kizzy, Riser waliingia kwenye nominees za maproducer ambao wakali Afrika katika tuzo ambazo zilikuwa zikifanyika, nyingine Nigeria, nyingine South Africa. Walifanya vizuri sana. S2Kizzy ni mmoja kati ya producer pia alifanya vizuri sana katika tuzo za Sound City mpaka kuingia kwenye nominees. Kitu gani ambacho tukiangalia kwa producer Mafia kwenye career yake ya muziki mwaka huu, target zako na unachokiangalia hususani katika masuala ya mafanikio kama hivyo wengine ambao wanaonekana mpaka kufanya kazi na kuonekana kwenye tuzo kubwa?
Kitu ambacho nataka niwajulishe Watanzania, natakiwa wanisupport, afu pia kwa wasanii pia nao wanisupport. Sehemu ambako mimi naweza kuwa support, na support panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na pia mimi natamani na mimi nifike ni nominated, na natamani zaidi mimi ndo nichukue tuzo.
Tuzo ya Sound City ya kwanza na itakuja kwa producer Mafia, si eti?
Yeah, of course. Wapo waliobeba lakini sio Tanzania, kwa hiyo nataka mimi ndo niwe wa kwanza.
Kibongo hapa.
Yeah, nataka mimi ndo niwe wa kwanza.
Na ili swala la kwamba mziki ambao unatoka Tanzania kwa sasa hivi ni kwamba umekuwa ni kopi nyingi sana za Nigeria. Wewe kama producer Mafia, unaweza ukaizungumziaje hichi kitu?
Nafikiri mtu kukopi mziki wa mtu mwingine ni namna tu ambavyo yeye kaitengeneza mind yake. Kwa sababu mziki kuwa international sio lazima uwe copy. Mziki kuwa international unaweza tu kuwa be promoted na kufika huko international kivyovyote ambavyo utakuwa. Cha msingi tu uwe katika mziki mzuri ambao unasikilizika kwa kila mtu, kwa kila mtu wa kabila lolote au mtu wa nchi yoyote. Kwa hiyo nafikiri tu ni mindset za watu wengi walivyoziseti, ndio maana wanafanya hivyo.
Msanii wako ambaye inasemekana kuwa kuna ngoma ambazo inakuja ambayo inatokea hapa ni kwamba albamu yake ya AFROEAST inaonekana kama kuna nyimbo nyingi sana ambazo zimeonekana zimekopi ngoma za Afrika Magharibi. Kwa upande wako AFROEAST ya Harmonize unaionaje? Kuna ukweli wote kuwa kuna kopi ambazo zimetokea Nigeria?
Kwa sababu sijasikiliza hizo nyimbo kwa nia ya kutaka kujua zimekopiwa wapi, sijapata kujua, ila nikijua kwamba zimekopiwa sehemu fulani naweza kusema kitu, ila kwa sasa kwa sababu nimezisikiliza kama nyimbo, sijataka kujua zimekopiwa wapi au kufanya uchunguzi. Nyinyi watangazaji ndio watu wa kuchunguza na kutupa taarifa sisi. Yeah.
Sasa nyinyi ndio mnakuwa mnajua kabisa mapigo haya yametoka kwenye nyimbo fulani.
Hapana, yani unajua kufahamu kitu ni kuchunguza kitu. Kwa hiyo mimi kwa sababu sijakichunguza, nimesikiliza album nzima. Nimesikiliza kama kusikiliza, sijasikiliza kukosoa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasikiliza kukosoa ndio wanatakiwa watuambie wamesikia imekopiwa wapi.
Bwana bro anaogopa kufunguka kwa sababu kuna mzigo unakuja kati ya Konde Boy na Rayvanny. Bro ndo amehusika kwenye mchongo mzima katika mzigo huu ambao unataka kuchomoka sasa hivi. Bro Mafia, umekuwa ni wakati ambao Watanzania wengi sana wamekuwa kama wanatilia mashaka hivi maproducer wa Bongo. Nimekuwa nani kutokana na vitu vingi ambavyo vinazungumzwa sasa hivi. Wamekuwa kama ubunifu unakuwa mdogo sana katika kutengeneza kazi. Nishaongea hapo awali. Bro, kitu gani utakifanya uweze kusimama kuzidi kwa hizi kodi ambazo za Mafia hazihusiani na kutoka nchi yoyote, ni kodi za Mafia, Mafia, Mafia. Yaani ukisikia touch ona bana hii Mafia amegusa hapa.
Nafikiri mpaka hapa nilipofikia, nafikiri ni sidhani, ila wapo inawezekana. Lakini kwa sasa producer ambaye anafanya live Bongo Flava, mtu ambaye anapiga Bongo Flava, niko mwenyewe. Ndio kitu ambacho kimenifanya pia kuwa hapa nilipo. Yaani msanii yoyote kama hauamini yoyote nitafute mimi, anayetaka kufanya Bongo Flava hapa ataisikia sasa real Bongo Flava ya Kitanzania ndo atakapoisikia. Kwa hiyo mimi naamini zaidi katika kufanya kazi tu nzuri yenye quality nzuri ambayo inahitajika kimataifa. Mbona inaenda?
Producer Mafia anakuambia kazi zinaenda. Bro, nimesikia una vipaji hapa vipya bwana.
Bwana, sio muda wako kuwazungumzia, lakini vipo, hakuna mtu ambaye hana vipaji vipya bwana. Ila nitawazungumzia endapo nitataka kumtoa msanii, maana msanii wangu huyu namtoa, nitawaita.
Bwana, sina shukuru, tunataka kusikia neno la mwisho kutoka kwa Producer Mafia kwa Watanzania wapenzi wa burudani, unaweza kuambia kitu gani?
Nawashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru wazazi wangu, nashukuru fans sana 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 sana. Nashukuru marafiki zangu, nashukuru wasanii pia, nashukuru tena fans kwa sababu ndio watu sana, na watu wengine media zinazonisupport. Yaani watu wengi ambao mimi wananisupport, nawashukuru sana na nawapenda sana.
Jamani, Mafia anasema anawapenda sana. Mfuataji wa TOPLEVELTZ, ilikuwa ni exclusive interview na Producer Mafia, producer ambaye anakuja moto kwelikweli. Amezungumzia vitu vingi sana, hususan collab ambayo inasemekana kuwa ya Vanny Boy na Konde Boy, ambayo chini kwa chini inasemekana kuwa Mafia ndo amehusika katika kuandaa ile kitu ile. Kwa hiyo surprise kubwa inategemewa kutokea katika mziki wa Bongo Flava sasa hivi. Je, itakuwaje ngoma? Na itakuja kutikisa zaidi katika game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Hii Hii ni Top Level TZ. My name is Ngovizi Don. Thank you.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.